Na baadhi ya wananchi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameiomba serikali itupie macho mikoa ya pembezoni mwa Tanzania. Mara nyingi mikoa ya kusini haipewi kipaumbele kwa mambo mengi, hasa inapotokea fursa za kitaifa huwa ya mwisho kufikiriwa, jambo linalorudisha nyuma shughuli za uchumi na biashara. Kutoka Songea, Geoffrey Nilai ana taarifa zaidi.
Wakiongea na Channel 10, wananchi hao wamesema mkoa wa Ruvuma hausongi mbele kimaendeleo. Hii ni kutokana na kuchelewa kupata fursa nyingi za elimu, uchumi na biashara, kukosekana kwa umeme wa uhakika, usafiri wa anga na majini kumesababisha mkoa kukosa wawekezaji wa viwanda. Wamesema mara kadhaa watu wamepoteza maisha katika ziwa Nyasa kwa kuzama majini kutokana na ziwa kukosa meli, huku wanaosafiri kwenda Dar es Salaam na mikoa mingine hutumia kutwa nzima njiani kusafiri kwa basi kwa kuwa hakuna usafiri wa haraka wa anga kama ilivyo mikoa mingine. Walitegemea mgao wa ratiba ya ndege za serikali, moja ingepangiwa Ruvuma, lakini
Angalie eneo lote la kusini kama catchment area. Tunajua uwanja huu unaweza kuhudumia maeneo haya yote, lakini tuangalie na shughuli za kiuchumi ambazo zinaendeshwa katika eneo la kusini. Tunayo makaa ya mawe maeneo ya Rwanda, tunajua pale pana shughuli za kiuchumi na kuna shughuli ambazo abiria wangependa kuja haraka na kutumia uwanja huu. Tunao watu ambao wanaendesha biashara ya madini kutoka eneo la Tunduru, kutoka mpakani mwa Ruvuma na mpaka wa nchi ambao ni sehemu za Mkenda, bado wanahitaji huduma ya uwanja huu.
Naibu Waziri wa Ujenzi Edwin Ngonyani, ambaye ni mbunge wa jimbo la Namtumbo mkoani Ruvuma, ameulizwa kwenye kikao cha bodi ya barabara sababu ya kukosa mgao wa ndege za serikali. Amesema kuwa atakuwa mtu wa mwisho kuruhusu ndege ya serikali kuja Songea kwa kuwa uwanja haukidhi vigezo vya kutua ndege kubwa na wananchi wa Ruvuma hawana uwezo wa kupanda ndege zenye gharama kubwa.
Kwamba ule uwanja kuna baadhi ya masuala ya kiufundi hayajakamilika kwa ndege za Q400 kutua pale. Mimi nitakuwa wa mwisho kuiamuru ATCL ilete ndege kwa sababu tu kwamba watu wanataka hivyo, wakati sababu hizo mbili za kiutaalamu na za kibiashara haziwezeshi kuleta ndege huku.
Aidha, Ngonyani amesema meli ipo mbioni kukamilika ambayo itafanya safari zake katika ziwa Nyasa baada ya bandari ya Mbamba Bay kukamilika. Kutoka Songea, Geoffrey Nilahi, Channel 10.
Asante Geoffrey Nilai kwa taarifa hiyo.